Alichangia alipoondoa subsidy ya chakula, unga, vyakula muhimu. Alichangia alipoondoa subsidy ya petroli na diesel. Alichangia alipoweka mawaziri kiupendeleo. Alichangia alipokataa kuweka mwanamke Muislamu kama wizara, etc etc. KEMNAC tulimuonya mwanzo Rais Ruto, lakini hakusikia.
Baraza Kuu la Ushauri kwa Waislamu nchini KEMNAC limemtaka Rais Daktari William Ruto kutorejesha waziri hata mmoja kati ya waliowafuta kazi, likiweka bayana pakubwa kuwa maandamano ya vijana wa Gen Z yamechangiwa na kutowajibika kwa baraza la mawaziri lililovunjwa miongoni mwa mambo mengine.
Sisi tuunga mkono kikamilifu madai yote ambayo Gen Z wanayazungumza, hakuna moja tunalipinga kama KEMNAC. So tuna support Gen Z kabisa na tunalidai, lakini tunawaomba wasichome nchi. Amani ya nchi yetu vijana ni muhimu sana. Hata mkiandamana msichome nchi. Rais atakapounda baraza jipya la mawaziri, mawaziri hawa waliofutwa mmoja asirudi. Waziri mmoja asirudishwe kama waziri wa serikali hii. Mawaziri hawa waliofutwa wamechangia pakubwa maandamano haya ya sasa, kwa sababu they did not deliver. Ingelikuwa mawaziri hawa wangedeliver, maandamano ya Gen Z yasingetokea sasa.
Kupitia kwa mwenyekiti wa kitaifa wa baraza hilo la KEMNAC Alhaji Sheikh Juma Ngao, lilipongeza hatua ya Rais Ruto likitaka sasa waziri mwenye mamlaka makuu nchini Musalia Mudavadi naye kuachishwa kazi.
Kwamba alikuwa na baraza ambalo ni very incompetent la mawaziri na akalifuta lote, walakin alibakisha mtu mmoja, mheshimiwa rafiki yangu Musalia Mudavadi. Tuomba pia Mudavadi vile ni katika mawaziri pia afutwe, kwa sababu ni dhulma uondoe mawaziri wote ubakishe mmoja.
Kwa upande wake, naibu mwenyekiti wa KEMNAC Abubakar Amina ameomba kuchunguzwa kwa fedha walizonazo mawaziri waliofutwa kazi kabla na baada ya wao kufutwa kazi, mbali na kutoruhusiwa kusafiri nje ya nchi.
Mimi ninachoomba ni kwamba mbali na hivyo, serikali yatakaniwa hivi sasa wale mawaziri, yoyote ambaye ni waziri alikoko pale aangaliwe akaunti yake wakati kabla hajachaguliwa kama waziri na alipokuwa waziri na alipofutwa kama waziri, pesa anazo ngapi na azipataje, kisha pelekwe ndani akikosa kuzitolea maelezo. Na hivi sasa namuomba Mheshimiwa Rais Ruto, kila aliyekuwa waziri katika baraza lako asiruhusiwe kutoka nje ya nchi mpaka mambo haya yote yawekwe kamili na yasawazishwe.
Ni wakati huo huo ambapo Mufti wa Kenya Mshahali Hamisi Mshahali amekokoteza kikatiba ulazima wa kutimuliwa kwa Waziri Mudavadi.
Na imani kwamba koti ilishamwambia rais kwamba cheo cha chief minister katika katiba hakipo. Yeye bado anamretain Mudavadi na akimwita kwa jina ambalo katiba haijalibunu. Pili, ni waziri wa mambo ya nchi za nje. Ikiwa mawaziri wote wamefutwa, bado yuko waziri wa mambo ya nchi za nje. Kwa hivyo vile vile ana haki na ulazima wa kuitumia katiba amfute Moses Musalia Mudavadi.
Kati waliohudhuria kama washirika na KEMNAC ni Omar Hamisi miongoni mwa wengine. Nikiripotia runinga Al Shifaa kutoka Mombasa, mimi ni Joseph Lewa.